Watu katika system, anaingiza wale watu ambao hawana masaa na nani? Na Mungu. Maana anajuanga vizuri, wakati ukiwa na masaa na Mungu unakuwa katika system ya mbingu. So unapotoka, wachawi watakutoa wakuweka katika system zao. Kwa Yesu na leo. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie saa ingine wanga kinaumana. Kama ni kindu. Saa syonthe maũndũ maimba ame maseo we. Ngite ũsu ngũmwambia ti saa syonthe maũndũ maimba ame maseo. Saa ingine yataharibika. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Elewa kandoe muelewa, lakini ine zikilango la beti. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine wanga kinafanya nini? Kinapoumana, wewe usisumbuke. Mradi tu uko katika system ya nani? Ya Mungu. Na utakaa katika system ya Mungu kwa sababu unachukua masaa yangu, naenda Kivutho, nitaenda ushirika leo. Leo ni siku ya mkesha, sio hiyo kitu ingine, ni ukae katika system ya Mungu. Bwana Yesu nataĩwe. Hatutafuta mingi Mungu kwa sababu tu wajinga, tunatafuta Mungu ndiye tukae katika system. Bwana Yesu nataĩwe. Wĩthĩe ona andũ maũtia wekala o system na yaku nao na Ngai. Mungu ako na wengine, guza mtu umwambie Mungu ako na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata na kila mtu, dunia saa ingine inageuka mtu. Inageuka mtu. Lakini inapomgeuka, mradi uko katika system, hautaogopa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza siku ya leo, Jehova akuhamishe, akutoe katika system za kuzimu na akuweke katika system ya kiungu. Jehova akutoe katika kambi ya maadui zako, hata wale ambao walikamatwa kihalali, Jehova atakuzidishia nguvu siku ya leo katika jina la Yesu. Samsoni alipokuwa amefungwa, amen, ndio nguvu za Mungu zilimjilia. Hata kana kwamba umefungwa na madeni, Jehova ataachilia nguvu zake siku ya leo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kuna wakati inafika unakuta ya kwamba umeomba kila kitu, umekopa kila kitu, kila kitu, ukethĩwa na kitunguu nũkovete. Kitunguu, manyanya, Royco, umekopa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeova ambĩĩa kũka, ngitĩe mũndũ mwene, Yeova ambĩĩa kũka. Mimi nakuombea siku ya leo, si Yehova akutembelee katika hiyo kazi yako, Yehova atembelee hiyo familia yako. Nasema Jehova akutembelee katika jina la Yesu. Alipotembelea Samsoni, nguvu za Bwana zikakuja juu yake, kamba ziliyomuondoka. Natangaza siku ya leo, kamba ziliyokufunga, Jehova ataenda kukata. Iwe ulifungwa na maneno ya watu, iwe umefungwa na laana za watu, Jehova atakufungua. Kuna Mungu yu mbinguni ambaye hawezi akakusahau. Kuna Mungu yu mbinguni atashughulikia watoto wako. Kuna Mungu yu mbinguni ajua, anajua ya kwamba hauna school fees. Yehova anajua. Amen. Nũndũ Yeova yasya mũũka mũwe mũtena kyaũ, mũtena mbesa, mũtena kyaũ. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ambacho tunaambiwa tukuje tununue tukiwa hatuna pesa, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa maana unapoingia katika system ya Mungu iko na kila kitu, kila kitu. Najua Israeli mataviwe mewa atĩ, wakati mwingine tulikuwa tunaona kwamba Israeli walipokuwa wanatoka utumwani, Mungu aliwaongelesha akawaambia, mtakapokutoka katika ile nchi ya utumwa na mwende katika nchi yenu ya ahadi, na akawaambia, mkienda mjenge nyumba zao nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amemwaka nyũmba nzeo syenu nzeo, na mkuwe na tugari tuzuri, na mkuwe na vitu vyenu nzuri, na mkuwe na pesa. Aliwaambia jambo moja, msimsahau nani? Mungu. Bravo Yesu. Ngitĩe mũndũ ũmwe eka ũlwa Ngai. Ndũkolwe Ngai, sio sungi mwendo ndũkolwe Ngai. Kwa sababu aliwaambia, nũndũ nĩ wĩsĩ, ni wajibu wako. Onembe wĩ vaa na hujajenga, ni wajibu wako wa kuwa na nyumba. Bravo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wako wa kuwa. Haijalishi saa hii unahangaika namna gani, lakini kitu kimoja Mungu aliwaambia, mkijenga nyumba nzuri. Kwa hivyo ni wajibu wako wa kuwa na kwako. Wewe Yesu na it is your responsibility. Kĩla Ngai ũkũmantha ũmũnthĩ kwitũ, emantha andũ matonya kuongelanga ĩvinda na Ngai. Ngitĩe mũndũ ũmwe ĩthĩwa na ĩvinda na Ngai.
Ila ngumantha nienda kavinda na Ngai. Amen. Mamu kawathi ku microphone utwaie ena inyamumo. Yaani huyu mwimbaji aliketi chini achekelo kwenda ndenda mbesa ende vinda nao wimaasha mundu uzwe na chongo kithuku. Kwa sababu alijua anapokuwa na wakati na Mungu ako katika system. Kwa hivyo hata akipangiwa kuuliwa haina shida. Si huyu Sauli alikuwa mfalme, si alikuwa na maaskari, si alipangia kuua Daudi? Ndio. Wewe Yesu nataka jamaa anataka kuua Daudi, anamtafuta kila mahali, na akiwa anamtafuta jamaa ajui aka kajamaa katuko katika system ya Mungu. Ya? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaenda akawalalisha wote. Walipokuwa wamelala, Daudi akapenyeza mpaka mahali palikuwa Sauli alikuwa amefanya nini? Amelala. Timome umanda. Ndio. Wako na maaskari, wako na kila kitu, wako na bunduki, wako na AK-47 na majamaa mangulete king'oo. Ngite mundu mwe maida babika abantu mpaka kile king'oo. Akaenda akakata ile pindo ya nguo ya Sauli. Roho Yesu. Ile yani wangite mundu mwendo ka mwangu na Ngai. Mundu imagine kwa mfano kikosi cha watu kama 10, tuchukue kwa ndogo zaidi, kwa kuwa alikuwa na maaskari kama 10, si ni kweli? Yeah? Na uniambia hao watu walilala wote mpaka Sauli mwenyewe. Jamaa anaenda anakata pindo la vazi la Sauli. Na ule mtu ambaye anatafutwa ndiye huyu anaenda na wote wamelala. Kwa sababu gani? Kajamaa ko katika system, lakini hawa majamaa wote wako katika system. Akiwa katika ng'ambo ingine, akaambia Sauli, wewe unataka kuniua, lakini mimi nilikuja usiku mahali ulikuwa, nikakata nguo yako. Akaambiwa angalia. Leo ile nguo yaku nukia anati la inywe ndio mwingine tata. Mukomete. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie amka. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati unapokuwa na connection na Mungu, hautaogopa utisho wa usiku, hautaogopa chochote, hautaogopa mabaya ya mchana, hautaogopa mabaya ya usiku, hautajali vile watu wanakupangia, kwa sababu Yehova atakushika mkono, Yehova atakuongoza, Mungu wetu atakulinda, Mungu wetu atakuhifadhi, Yehova atakufanyia establishment. Watu wanaweza akakusahau, lakini Yehova hawezi akakusahau. Yehova atakukumbuka katika hiyo shimo waliokuweka. Yehova atakutoa. Walidhani ya kwamba umefika mwisho, wewe utaanza mahali pale. Kuna Mungu atakushika mkono. Kuna mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba halalangi wala hasinzii, alindaye Israeli. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ya mafuta, Daudi akatiliwa mafuta, na ilipotiliwa juu yake, Roho wa Bwana akakuya juu yake. Mwĩa Yesu na thayũ. No ngitĩe mũndũ ũkamwĩa no nsũvĩe ũveva wa Ngai akekala nthĩnĩ yaku. Alawa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa ikatoka jamaa tumbakate system mpaka utwika muzumbi. Ini mwana juta chao. Na ende pe kindu kimwe kila kimbeke yawia. Imagine haya mafuta au watu wengine wote wakiwa saba inapitishwa na mafuta inakataa. Anje maidi makalewa ikana wambe yetikilwa syĩtwanĩ ya Yesu. Nasema Bwana asababishe watu wakataliwe kwa ajili ya maisha yako. Andu male wene syĩndũ mpaka siambĩĩe kũmantha syĩtwanĩ ya Yesu. Wewe si ũmũnthĩ onemba nala twakĩte. Onemba nala twakĩte kwa mfano hata kama vile tuko hapa siku ya leo. Tata Yesu. Sio mundu wakwete. Tata Yesu. Si kuna mtu alikuwa ameshika na si alikataliwa tukapokea. Na mimi natangaza siku ya leo, watu wakataliwe na vitu mpaka zikukumbane. Kila chonde chako hata kana kwamba kimefungwa wapi, Jehova akafungue. Jehova akasababishe watu watatapika kile walikamata kwa ajili ya maisha yako. Nasema aliyekataa na shamba yako, aliyekataa na ploti yako, aliyekataa na gari yako, aliyekataa na ploti yako, Bwana asababishe wakaatilia kwa jina la Yesu. Nasema Bwana asababishe watu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Akitautesha andu ndio akuinue. Akatesya chao. Bravo Yesu. Wewe unajua sio shuhuda zote wanga naweza nikakutolea hapa kwa madhabahu, si vile ambavyo wanga naona na Mungu na vile Mungu wanga ananitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zingine ni za kuogopya. Zingine Bwana Yesu asifiwe. Sio zote siwezi kukupatia zote. But one thing I do understand, we serve a God of mysteries. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumikia Mungu wa maajabu. Wa maajabu ambaye anaweza kufanya chochote. Guza mtu mwambie Mungu anaweza akafanya chochote. At any given time. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akabadilisha wakati wowote. Na yule wanake bando ikia hapo mfano kanisa bao luno tuko mngoloba ni bia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati ukiwa na mama, kuna wakati tulikuwa tunaweka pasia, tunalala sisi tunalala kwa kitanda, watu wanalala hapo chini. Kanyumba kasio confuse, lakini tunaweka pasia, watu walale chini, sisi tuwape. Sisi tunalala ghorofa ya juu, watu wanalala. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea tu ya kwamba uingie kwa system. Ili nakuulia kitu kimoja, nikuulize kitu kimoja. No wongelanga sana Ngai. Ha? Sasa Yesu. Anajua sio mwana. Sasa tulimaliza jadi ya Stella na kile cha ndaya. In fact na tabana se kinita red carpet. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ya elo yo cha mundu unge. Kwani kuna makosa gani tukienda ya mtu mwingine? Ha? Nilikuwa na mbili ikiwa nimekanyaga nini? Red carpet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? There is God in heaven. Ngai unenge ndaĩa syĩtwanĩ ya Yesu. Ona andũ maũdharau, Bwana atakuheshimisha. Nasema Yehova atakuheshimisha. Hata watu waone haufai, watu waone hukusoma, watu waone kana kwamba ulifika mwisho, Jehova atakuheshimisha. Na uko hapa nikwambie siku ya leo, hakuna mahali unaenda. Amen. Yehova nukunenga kwikala thayu, nikana unenge chau ndaĩa. Guza mtu mwambie Mungu atakuheshimisha. Ah, watu wanaweza wakakudharau yao ikafika mwisho, lakini Mungu anajua kuheshimisha. Nundu alama afika mwisho, naye Mungu anaanza wapi? Hapo. Dharau Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hiyo chali ilikuwa karafu, hata ungejua ya kwamba Stella anakuwa ako peke yake, kwa sababu ako na Mungu mkubwa. Mradi tu uko katika system. Guza mtu mwambie pokea neema ya kuingia kwa system ya Mungu. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo iko na kila kitu. Guza mtu mwambie system ya mbingu iko na kila kitu. Ambaye pesa itoa hapa. Asema toa hapa. Siade itoa hapa. Alusi itoa hapa. Aloko ni Yesu moko mase. Kila kitu iko katika system ya mbingu. Amen. Na guza mtu mwambie wacha kuwa unajidharau. Angalia huyo mwingine mwambie hii shida ndogo ndogo na madharau ndogo ndogo zitaisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo juzi mkubwa fulani alikuja hapa. Mnakujua kuna mkubwa fulani alikuja hapa na akasema ataleta simiti. Tatao Yesu. Asi akaeta sindu sia mwako no mundu tio weta eh. Tatao Yesu. Lakini tu yaki yetu amina. Ya. Tatao Yesu. Mwana ndete soko mana imwe ila sindo mbaye kana acho yetu akie. Tatao Yesu. Mwe yetu ikiyata. Itwakie. Amen. Tumefanya nini? Paua ndambe iwe pauwe kiata. Pauwe kiata. Ha, huyo haelewi. Angalia huyo mwingine mwambie hapo ambapo alikundamu. Si? Anyway, mundu kuwatia kindu. Bala wewe kiata. Na wewe huu unajua huu wakati ambapo unadambiwa unaanza kudanganywa. Mwambie ukengwa. Roho Yesu. Wako nasi moyo wote yao message. Ha? Wako nasi moyo wote yao. Mwana wekie undambewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo ambapo alifikisha mwisho, Jehova atakuja wapi?
Hapo.
Ah.